Machungu nilionayo wewe pekee ndo kuimaliza. Tumia nafasi hii kama utaipata tena.
Kama nilivyokuahidi madam, japokuwa sehemu tuliyopo sio salama, lakini nakuahidi kwamba nitaikamua mpaka ikome, yaani mpaka iwake moto. Tuite wazima moto waje kuzima.
Inawezekanaje hii? Mlinzi kuwa na mahusiano na mke wa bosi wake? Kuna kitu kinaendelea humu ndani. Ngoja niendelee kuchunguza ili nijue nini ni nini na kipi ni kipi.
Sema unataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso.
Najua jana nimekukosea sana mke wangu. Naomba unisamehe sana. Na mimi ni mwanadamu, nakosea kila wakati, sijakamilika. Nisamehe mrembo wangu. Unajua vishawishi ambavyo tunapitia wanaume.
Vishawishi kwa mdogo wako? Ni vishawishi kwa mdogo wako? Kweli kabisa unaongea ni vishawishi. Ni vishawishi au ni tamaa?
Naomba nisamehe. Ninakuahidi sitarudia tena. Na kwa kuthibitishia hili nitafanya kitu mke wangu.
Wewe, chai tayari?
Kuna usijali wako ndani humo wa kupikia chai? Au kuna mtu umemwajiri humu ndani wa kupikia chai?
Unasemaje wewe?
Kipi ambacho utakuwa hujakielewa hapo?
Unanijibu mimi hivyo?
Kwani wewe nani mpaka nisikujibu hivi?
Unasemaje wewe?
Kwani wewe unatakaje?
Nataka hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Na mimi nataka hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Za asubuhi mke wangu. Mbona umenikalia kimya? Au kuna tatizo ambalo nimekufanyia? Sawa, poa. Leo ni Jumapili. Nataka nitoke nika fresh mind mara moja.
Umeanza lini tabia ya kuniaga? Kama unataka kutoka, wewe toka. Hauna hata haja ya kuniaga.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Ina maana haukuwa na shuka ya kujifunika? Samahani sana. Mimi jana nilikuwa sipo vizuri. Vipi, unaendeleaje? Vipi? Huwezi kuongea? Nilitaka kujua tu kwamba wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini ulikuwa pale. Lakini kwa sababu huko vizuri, acha nikakufanyia mpango wa chai. Wewe pumzika. Bwana Chao.
Yes boss.
Unajua jana nililewa sana. Yaani mpaka nikawa nahisi kama vile nimechangamka kupita kiasi. Yaani sio kawaida yangu ninavyoijua mimi mwenyewe. Sawa bwana. Sasa hebu niambie, hakuna baya lolote ambalo nimelifanya?
Yaani bosi wangu, mimi nikutoe wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani jana haujamkosea mke wako, haujanikosea mimi na haujamkosea Mwenyezi Mungu wa juu. Yaani hakuna dhambi yote uliyoifanya. Cha msingi ni kwamba ulichangamka jana. Yaani jana ulichangamka mpaka ndani ya nyumba kukawa mwelele mwelele.
Hapana. Ile pombe kweli ilinikomoa baba.
Yaani usikia bosi? Yaani hakuna cha ajabu chochote ambacho unachokifanya. Sema bosi wangu, mimi nakushauri kwamba yaani vile ulivyofanya jana ndio mwanaume mwenye hela anatakiwa awe hivyo ndani ya nyumba yake. Ushaelewa? Kwa mimi kitu ambacho nilikuwa nakushauri bosi wangu, wewe unakunywa sana. Tena leo unywe zaidi ya jana ili uchangamke zaidi ya jana. Yaani kila siku wewe unahakikisha unakunywa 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 ili uchangamke yani, umeona eh? Na uchangamke zaidi ya jana. Jana uchangamka ka hivi. Sasa hivi unatakiwa unywe uchangamke hivi.
Sasa leo na safari natoka mara moja. Nikirudi na kuagizia zaidi ya zile za jana. Yaani ninywe nichangamke zaidi ya jana.
Yaani wewe bosi usijali, wewe niagize tu mimi nitakuletea. Ah, bosi. Bosi, leo tena ulewe sana zaidi ya jana. Yaani nataka bosi nifanye awe mlevi, niache kumuita tena bosi, nianze kumuita mlevi. Ili niwe namuomba mshahara katikati ya mwezi, alafu mwisho wa mwezi ukifika namwambia katikati ya mwezi hajanipa hela sana, sahau. Kwa niwe nakula rushwa. Ndio hivyo. Sasa kama mimi siko serikalini nafikiri rushwa nitakula wapi? Lazima niende kwa hao mabosi zangu bwana.
Unajua hali hapa nyumbani imebadilika kabisa, imekuwa mbaya sana. Na leo asubuhi umezidi kuharibu mambo. Sasa nilikuwa nahitaji uende kwa dada ukajisikilizie. Huku mambo yakikaa sawa, utarudi.
Kwa hiyo unanihamisha mimi kwa sababu ya yule mwanamke wako, si ndio?
Hapana, na kutoa hapa ili kuendelea kulinda heshima yetu. Na hata kama ukiwa huko tutaendelea kuwasiliana, kukutana na kuendelea na mambo yetu kama kawaida.
Sintatoka kwenda popote pale. Mke wangu, weekend hii nitamalizia hapa hapa. Mimi nadhani utaenjoy.
Mbona kama big chance? Bila shaka. We binti. We binti. Amka twende ukanywe chai.
Huyu dada ameanza lini kuwa mwema?
Kunja ndita haifai kwa binti yule barikiwa urembo kama wako. Pole, uso wako unaonyesha mazito ambayo unapitia ndani ya moyo wako. Naweza nikakupa company?
Kiukweli siwezi kuishi ndani na mdogo wako. Chagua mmoja kati ya haya mawili. Niondoke mimi, ubaki na mdogo wako, au aondoke mdogo wako ubaki mimi.
Mke wangu, najua yote yanatokea kwa sababu ya jana. Pia usifanye maamuzi kwa hasira. Na kuahidi nitarekebisha hili jambo na kuweka kila kitu sawa. Punguza jazba mke wangu.
Nilishawahi kukata tamaa na kutaka kujiua, lakini ilishindikana. Tangu siku hiyo nikaamini kila kitu kina sababu katika maisha, na hata mimi kuja katika maisha yako nahisi una sababu.
Nimeenjoy sana kwa kipindi kifupi ambacho nimekuwa na wewe. Vipi, nikuombe kitu?
Bila shaka.
Unaweza ukawa rafiki yangu?
Bwana Chao. Yes boss. Kama utapata bahati ya kuoa, basi oa mwanamke wa aina hii kama kwangu. Kwa nini nimekwambia hivi? Mimi kuanzia nimuoe mke wangu hakuwahi kunichiti hata siku moja. Kwa nini umeitikia hivyo?
Unajua bosi, kweli na mimi nakupongeza kwa sababu kama kweli Mungu akinisaidia nikapata uwezo wa kutafuta mwanamke, ni lazima nitafute mwanamke kama wako, kuanzia umbo na hadi tabia. Ushaona eh? Kuna wanawake wengine unakuta ni wazuri umbo lakini tabia chafu, lakini ni mke wako ana tabia nzuri. Mimi nikwambia kweli bosi, toka mimi naanza kufanya kazi hapa nyumbani kwako, sijai kuona mke wako akiongea na mtu yoyote mwanaume barabarani, wala mlamba chips yoyote, mlamba lips yoyote tena anamsomesha barabarani anamtongoza. Yaani bosi, wewe ukitokaga mke wako anaingia chumbani analala. Sijui hata kufumania anaongea na simu na mwanaume mwingine. Ni mke wako ni mwaminifu sana, na mimi nakwambia bosi, yaani mke wako akifa mbinguni atapewa tuzo ya kuwa mwanamke mwaminifu katika ndoa yake katika dunia hii.
Kwa nini mke wangu anichiti? Kama pesa zipo, magari yapo, nyumba nzuri ipo. Ndio hivyo tu.
Kweli eh?
Binti, sina imani na wewe hata kidogo. Nitajiweka karibu na wewe na kujifanya mwema ili nikufahamu. Wewe ni nani na kipi kilichokuleta humu ndani?
Kama unafikiria kuhusu mimi, basi hautoniweza, sababu nipo makini kuliko umakini wenyewe.
Pumzika kwa amani.
Oh, habari zenu ndugu zanguni. Mimi kwa majina naitwa Charles Silas, ni mshiriki wa Teso la Ndoa. Ningependa tu kumitangazia. Mimi ni mfanyabiashara ndogo mdogo, tunauza biashara zetu za chakula, tunauza tuna chipsi, chipsi kuku, chipsi mishikaki, na kuna ugali pande. Hivyo karibuni sana, tuko Mtongani Kunduchi, mkabala na kituo cha polisi. Karibuni sana ndugu zanguni, na mipenda.
Sema unataka nini?
Nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.